Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka darsa letu la leo tunaendelea na almubalagha. Kwa mujibu wa watu wa balagha, ukisikia almubalagha ni nini? An yaddai almutakallimu liwasfi bulughahu fi shiddati wa dhaf. Tunakwenda sawa? Haya, wanasema ukisikia neno linaloitwa mubalagha kwa watu wa balagha ni nini? Ni pale anapodai mzungumzaji uzuri wa balagha yake au udhaifu wa balagha yake katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana eh? Lengo la kuyasoma haya ni kwamba ufahamu vizuri namna ya kufasiri Qur'ani na ufahamu vizuri namna ya kufasiri maneno sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
lakini kadhalika na hata maneno ya wana wa vyuoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yani unapoletewa maneno ya mwanachuoni, jambo la kwanza unaanza kuyatazama yale maneno yamekaaje, usikurupuke. Sawa? Lakini kadhalika umeletewa aya, unaanza kwanza kuitazama ile aya imekaaje, usikurupuke. Au unaletewa hadithi, unaanza kwanza kuitazama ile hadithi imekaa vipi, ili uweze kufahamu kwa ufasaha ya nini kinachokusudiwa katika aya, nini kinachokusudiwa katika hadithi, nini kinachokusudiwa katika maneno ya wana wa vioni. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri. Katika darsa la jana tulitazama katika hizi aina za mubalagha, katika aina ya alghulu. Sawa? Tukasema faminhu maqbulun wa minhu mardudun. Tukasema miongoni mwa alghulu ipo alghulu ambao bila shaka inakubalika na ipo ambayo alghulu bila shaka haikubaliki. Nini maana ya alghulu kwa mujibu wa watu wa balagha? Tulisema in kana Alidau mustahila aqilan wa adatan. Maana yake tumesema ikiwa madai anayoyaleta mtu, hayo madai hayakubali kiakili wala hayakubali kikawaida, hiyo ndio inaitwa al-ghulu. Lakini na ghulu ikawa imegawanywa katika sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza kuna ghuluu maqbulun, kwa maana ghuluu inayokubalika, na sehemu ya pili alghuluu mardudun, kwa maana ghuluu ambayo haikubaliki katika misingi au taratibu za kibalagha au kiakili katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tukasema na hii makbulu imegawanyika ila thalathati anwa'in, katika aina ngapi? Na jana tukasoma ghuluwul muqtarin, tukasema ghuluwul muqtarin ni nini? Tukasema makturina bihi ma yuqarribu bihi lisiha, ni ile ambayo imekutanishwa na kitu ambacho kinachokaribisha hiyo ghuluu katika kuswihi kwake katika hali za namna hiyo. Kakada, tukasema kama kutumika neno kada na au neno lau. Haya maneno yakiwepo katika ghuluu inakuwa ni ghuluu makbulun, kwa sababu imekutanishwa na kada au imekutanishwa na lau biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa mzee? Leo Simba anapigwa, hamna shida hiyo katika hali za namna hiyo. Wewe nitazame tu, tutaelewana baadaye, sawa? Lakini leo tunakwenda kutazama ghuluu tadhammuni. Jamani, tunafanya hivi kwa ajili ya kutengeneza kurelax kimwili, eh? Kwa hiyo mtu asisikie Simba na Yanga akajua sisi ni wapenzi wayo. Jambo la msingi kwamba tunatengeneza watu wa relax kimwili, sawa? Nyie mnajua, mmesoma science ya Qur'an, mwili unapo relax unazalisha nini? Aina ya hormone inaitwa serotonin, sawa? Hii hormone inazalishwa sehemu gani? Unajua ina masadiri nyingi. Kuna sehemu katika mifupa inaweza kuzalisha, lakini katika anukhau shauki inaweza kuzalisha serotonin, lakini sehemu inaitwa yani sehemu ambayo alghuddatu annakhamia. Hii tezi inapatikana chini ya ubongo. Ikizalishwa ile mwili una relax, akili inakuwa salama, una uwezo wa kuelewa vizuri unachokisoma. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunapochomekea chomekea majambo haya ni kutengeneza utimamu wa mwili ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hiyo ndo tauhidi ya kweli we mzee. Sio kaambiwa kuna vingine ndo tauhidi, hiyo vingine mauzauza, lakini tauhidi ya kweli ni hiyo la ilaha illa Allah. Kwisha habari hiyo. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo tunakwenda kutazama ghuluu tadhamuni, yani ile ghuluu ambayo inatumika kwa ajili ya dhamana, na hii ni katika aina zile ghuluu makbul zinazokubalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini hiyo ghuluu tadhamuni? Anasema ma tadhammana, ni ile ambayo ghuluu hiyo imedhamini nini? Umedhamini nini? Husnu takhyil, kwa maana uzuri wa yani wa kushangaza. Yani kuna kitu kinakuja kizuri lakini kinashangaza katika namna ya majambo jinsi yalivyo. Kule kushangaza kwake inaitwa ghuluu tadhamuni, yani ule mshangao ndio dhamana yenyewe katika hali za namna hiyo. Yani kushangaa ndio kunafanya hilo jambo liwe makubulu, likubalike ule mshangao katika hali za namna hiyo. Na nielewa wewe mzee? Sawa. Kaqauli almutanabbi, kama kauli ya bingwa na mwamba katika ilmu ya balagha anaitwa almutanabbi. Wako wawili ya hii miamba, kuna almutanabbi na kuna almutabanni. Wote mabingwa hayo katika fani hizi eh? Almutanabbi wa almutabanni, yani maneno tu, yani herufi tu ndio zinazo, hii imetangulia, hii imechelewa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Almutanabbi anasema aqadat sanabikuha alaiha ithyaran law tabtaghi anqa alayhi la amkana. Naona balagha hiyo namna ilivyo eh? Anasema bwana mkubwa, aqadat sanabikuha, umekusanya au imekusanya kwato zake, alaiha ithyan, juu ya kwato hizo zimekusanya Vumbi la hali ya juu. Lau tabtaghi anka alaihi la amkana, lau kama ungefatisha na kutazama katika hali za namna hiyo, je, ingewezekana kwake kunyanyua kwato kweli kwa namna vumbi ilivyoshikamana katika kwato zake? Naona majambo haya, hii inafanya nini? Inashangaza katika mazingira kama haya, jinsi mwili yani kwato zake zilivyojaa vumbi, zimebeba udongo na bado anaonekana kuwa imara katika kukimbia, ni jambo linaloshangaza katika hali za namna hiyo. Ikatumika neno nini? Lau. Na tukasema siku zote ya kwamba ikija ghuluu ikakutanishwa na neno lau au kada, basi inakuwa ni katika ghuluu makubul kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha biidhnillah. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo lazima yanapokuja maneno kwanza anza kuyatazama yamekaa katika kanuni gani, ili mtu asikuletee porojo na mbwembwe nyingi alafu ajui chochote kinachoendelea. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo aqadat sanabikuha alaiha ithyaran, imechota, imebeba, imekusanya kwato zake, zimekusanya nini? Vumbi au mchanga wa hali ya juu. Lau tabtaghi anka alaihi la amkana, hivi ingewezekana kweli kwa namna alivyobeba ile vumbi, namna inawezekanaje kunyanyua kwato zake katika hali za namna hiyo? Kwa hiyo ilau kwa kuingia hapa katika sehemu inaonyesha ni mshangao au kushangaa katika suala la namna hiyo. Kwa kule kuonyesha mshangao, basi hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoitwa ghulum maqbulun, ni ghuluu ambayo iliyokubalika katika tabaka gani? Atadhamuni, katika tabaka ya dhamana. Kwa hiyo kule yule mshangao ndio umedhamini hii ghuluu kuwa makubul, inakubalika katika hali za namna hiyo. Umenielewa wewe mzee? Hiyo ndio balagha. Bila kuwa na balagha unaweza ukafanya mauzauza katika aya na ukafanya mauzauza katika maneno ya Mtume na hata maneno ya wanavyuoni, wewe akakupita ukahisi unaelewa sana, kumbe hauna unachojua katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Wa qaulu al-Ma'ri, na maneno ya al-Ma'ri, wa qaulu al-Ma'ri, na maneno ya bwana mkubwa al-Ma'ri, bingwa katika masala ya shi'ri nathran, yani shi'ran wa nathran, mabingwa hawa katika masala ya mashairi na tungo. Hawa mabingwa hawa. Yanasema yadhibu ru'bu minhu kulla adhabin falaula alghimdu yumsikuhu la sala. Wewe mzee unanielewa? Nasema yadhibu ru'bu minhu kulla adhabin, siku zote unaondoka uoga, unaondoka uoga kwa kila mtu ambaye aliyemuoga na aliyo dhaifu. Kuna wakati ukifika uoga unafanyaje? Unaondoka. Falaula ghimdu, kama sio upanga, sawa, yumsikuhu, ambaye aliyoushika, la sala, vumbi ingetimka, vumbi. Kwa hiyo mtu anachoogopa ni nini? Ni ule upanga tu. Asingekuwa na upanga yule ningemshughulikia. Tunakwenda sawa? Hatari kabisa, ningemshughulikia. Asingekuwa kijiri, asingekuwa kijiri, ingekuwa hatari sana. Wala kwa Waarabu kulikuwa na hatari, hatari Algeria hiyo. Haya, anasema yudhibu rubu, sawa, unaondoka nini? Uoga. Kula adhabin, kutokana na kila kwa mtu aliye dhaifu. Kuna wakati ukifika, mmoja anasema katika shairi yake, katika maneno yake anasema hivi, kama haikuwa kwa mtu kuwa na njia nyingine ya kufanya wakati kaelekezewa ncha za mikuki hivi, basi anachokifanya anachagua jambo hili kwamba ni kupambana tu, kwa sababu anaona hapa nilipo nikijifanya mpole nimekwisha, nikipambana hapa. Mtu huwa anachagua kupambana tu. Ikishafika hatua hiyo huwa hakuna muoga tena, wala huwa hakuna mwenye mdhaifu tena wakati huo. Yaani mtu huwa anaweza kupapatua akabahatisha akafaulu. Tunaelewana vizuri? Yaani hata yule mtu muoga ambaye mnamwita huyu hana nguvu, na kuna hatua zikishafika anabadilika, anakuwa sio yule mnamjua kabisa kabisa.
Haogopi tena na sio mwoga tena wala sio dhaifu hivyo unavyomfikiria. Anafanya matukio na anaweza kupapatua basi akafaulu. Wallahi ni hatari sana. Nakumbuka sisi zama hizo kuna mtu mmoja tulikuwa tunasoma naye, akawa anasemekana huyo mtu ana ubavu mkubwa, yani ana nguvu manake. Sasa wanafunzi wote tukawa tunamuogopa, akisema neno unatii kwa sababu namuogopa. Sasa siku moja tukasema, mimi nikasema kwani huyu mtu ana nini? Sasa na yeye alipoona kama vile mimi nimemdogosha hivi, akaona kwamba anataka aonyeshe mabavu bana, si tukaanza ngumi bana, yaani nilimchapa kama mtoto. Baada ya pale sana watu wengine toka, kumbe anawezekana tu, kumbe ana, basi ndio watu wakawa hivyo sasa. Akapoteza ile sharafu yake. Akapoteza sharafu yake. Kama alipopigwa Simba goli 5, akaja akapigwa 3, akaja akapigwa 1, basi akapoteza sharafu. Basi ndivyo hivyo ndivyo ilivyotokea. Baada ya kumpiga kumdundula kule, akadundula na wengine na wengine, khalas habari yake kaishia hapo. Hatari shekhe. Sasa ndio mambo jinsi yalivyo. Niliwahi kuona mtu mmoja pale Kinondoni alikuwa anaitwa Marelia, huyo mtu. Marelia. Na ameitwa Marelia kutokana na ye mwenyewe namna alivyo. Kwanza ni teja. Alafu pili ni mwembamba sana. Yaani afya yake ni mgogoro kiufupi. Sasa Marelia huyu alikuwa na ndugu yake alikuwa yuko Marekani. Sasa akarudi akawa na viela. Kwa sasa si unajua mtu ukiwa na viela wapambe wanakuwa wengi. Kwa wapambe wakawa wengi, wanakwenda huku na kule nini, wanatanua maana yake. Marelia yeye ni mmoja katika ndugu zake huyo bwana. Sasa sijui ilitokea matatizo gani bwana. Zikapigwa ngumi bwana. Katika zile ngumi Marelia akachanwa kisu hapa kwenye mkono pap. Alivochanwa na kile kisu sasa Marelia alichofanya akawa kasimama kwenye jua, anakunja mkono wake alafu anaangalia pale palipochanwa na kisu pale, damu inatoka. I say hakuna mtu aloamini tukio alokwenda kufanya Marelia. Kwa sababu Marelia ni mtu wa kumkamata hivi na kumtupilia kule. Lakini alifanya tukio ambalo halijawahi kuonekana. Bonge la jitu na afu linajua kupigana likadhibitiwa na Marelia. Kwa nini unaelewa? Imefikia hatua kwamba kaona hapa hakuna njia nyingine. Njia ni kupambana tu.
Kama noma na yule.
Basi ule kama alikuwa muoga, kama alikuwa anajua yeye ni dhaifu, kama aliweka vyote pembeni, akaenda yeye kama yeye namna alivyo, akafaulu. Marelia wewe. Hatari sana pale, sijui kama bado yupo, maana miaka mingi, sijui kama bado yupo. Umeona? Kwa hiyo katika masala ya balagha lazima uwe makini katika kutazama majambo. Jamani, tunafurahisha kidogo ili watu majambo yaweze kuingia vizuri. Tunakwenda sawa? Haya, anasema bwana mkubwa Al-Ma'ri anasema yadhibu ru'bu minhu kulla adhabin, kwa maana siku zote unaondoka uoga, tena uoga kabisa huwa unaondoka kwa kila aliye dhaifu au aliyodhalili. Falaula ghimdu yumsikuhu la salat, kama sio upanga ule ambao alioushika, ngepiga ambushi ya kufa mtu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kibalagha hii inaitwa nini? Alghulu. Lakini alghulu katika pati gani? Ghuluu tadhammuni. Kwa nini? Kwa sababu hii inaonyesha mshangao. Kwa kule kuonyesha mshangao ndio kunafanya inakuwa ghuluu atadhammuni. Na kwa kuwa imekuwa ghuluu tadhammun, inadhaminiwa kuwa ni inakubalika kwa sababu ya uwepo wa mshangao katika hali za namna hii. Kwa hiyo unashangaa, kaweza huyu kweli? Kaweza huyu? Maona hilo jambo?
Maanake ni ghuluu tadhamun katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo jambo la msingi ni pale unapoisoma balagha au unaposoma aya au hadithi au maneno ya wana wa vyoni, tazama hayo maneno yana ghuluu, ndio basi nenda katika misingi ya kibalagha. Ghuluu gani? Ghuluu liqtiran au ghuluu tadhammuni au ghuluu lhazli walkhalaa. Hapo ndipo ukishafahamu hayo unaweza kuleta tafsiri iliyo sawasawa na kadhalika, ukawa ni miongoni mwa watu wenye maarifa na wanachokifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuyasome haya na kuyaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu. Mwishoni kabisa niseme ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, naomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Na mwisho kabisa niseme haya maneno ya msingi kabisa, ndugu zangu. Wale ambao mara kadhaa wamekuwa wakituambia katika sala la komenti, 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 fungueni komenti. Sisi hatufungui komenti kwa sababu hakuna anaye komenti vya maana zaidi ya matusi. Yaani maana yake tukufungulie uje utukane, si wazimu eh? Huko anakotukana hakutoshi, alafu mnaambiwa hao ndo Waislamu sahihi, Waislamu walio katika manhaji, watukanaji. Sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, maneno ya Mtume au kama qal Mtume anasema kumtukana Muislamu sawa ni ufuska, wa qitaluhu kufrun, na kumuua Muislamu ni ukafiri kabisa. Tunaelewana vizuri? Alafu mtu anakwambia niko katika manhaji, alafu ndio mtukanaji namba moja. Ni manhaji, ni wahuni hao? Wa manhaji au wahuni hao? Si wahuni tu hao. Alafu anakuambia ndio tupo katika manhaji sawa sawa alioacha Mtume, sisi tunaishi vile alivyoishi Mtume. Mtume aliishi kwa matusi, kwa kuwatukana kina nani? Mtume kaishi kwa kumtukana nani? Wapi Mtume ka comment matusi? Alafu katika manhaji sawa sawa, manhaji sawa sawa. Hakuna cha manhaji, hakuna, ni genge la wahuni waliokusanyana wakapeana semina za kihuni za namna hiyo. Kwa hiyo wapo katika uhuni wao katika mazingira kama haya. Mtu Muislamu sawa sawa, huwezi kukaa kazi yako unatukana tukana matusi, una comment comment matusi, we mjinga. Alafu kitazama hilo lenyewe, yani kwanza mawahabi kati miongoni mwa majambo yao, Wahabi ndio mtu pekee duniani ana uwezo wa kwenda kusoma uwahabi siku tatu, siku ya nne tayari yeye ni mujitahid, tayari yeye ni mufti, tayari yeye ni imam min al-aimma. Siku ngapi? Nne tu zinatosha kuwa yeye ni mufti, anatoa fatawa. Inatosha kabisa kuwa yeye ni imamu katika maimamu wakubwa. Inatosha kabisa kuwa yeye ni mujitahidi, anaweza kuleta maneno yake ya jitihada. Si vituko hivyo? Yaani we mzee, Wahabi anasoma siku ngapi? Elimu yake inamfikia Imamu Shafi, inamfikia Imamu Ahmad ibn Hanbal, tena inawapita, sio kuwafikia tu, inamfikia Imamu Maliki na inamfikia Ahmad yani al-Imamu Abi Hanifa, inawapita kwa sababu yeye anaweza kuleta hata mambo ambayo hawa maimamu hawajawahi kuleta hayo. Kwa siku zake ngapi? Zinatosha. Ndio maana wale wote unaona wana comment wale ni hawa siku nne, shekhe. Mtu kasoma siku nne alafu elimu yake ni kubwa kuliko waliosoma miaka dahari. Alafu kibaya zaidi, ye mwenyewe huyo Wahabi anaamini hivyo, alafu na wale waliomzunguka na wao wanaamini hivyo kwa huyo. Si, yani watu si wana akili gani hawa? Yaani wewe ukitaka kuwa mwanachuoni mkubwa huku kwa watu wa tasawuf utachelewa. Nenda Uwahabini, siku nne tu shekhe, inatosha kabisa we kuwa mufti. Na inatosha kabisa kujua watu hawajui, wewe ndio unajua na genge lako. Siku ngapi?
Nne.
Zinatosha sana. Sasa hiyo ni hatari. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hao wanaotukana tukana wala hata wasiwapeni tabu, acheni. Hili ni genge la wahuni tu wanaotukana tukana, sio Waislamu hawa.
Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi au kama qala. Mtume anasema Muislamu ni yule ambaye Waislamu wanapata salama kutokana na ulimi wake na mkono wake. Huyo ndo Muislamu. Sasa wewe kazi yako kutukana tukana watu, kazi yako komenti matusi, wewe mwenyewe hujui kitu alafu unawaona wanaojua hawajui. Wewe unaona kwa macho gani? Hujui, alafu unaona wanaojua hawajui. Una macho gani wewe? Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.